Karibu sana katika Je, Unasemaje siku ya leo, msikilizaji wa Radio Free Africa ambaye unapata kupitia masafa ya FM, masafa ya kati, vile vile kwenye internet. Mimi ni Dennis Mwasalanga na shirikiana na Froza Mhando katika Je, Unasemaje siku ya leo. Je, unasemaje kuhusu manufaa ya vyama vya ushirika hapa Tanzania? Najua wengi ambao hamjafuatilia sana mnaweza mkajiuliza manufaa ya ushirika ni yapi? Naomba nikufahamishe kidogo kwamba manufaa ya ushirika kwa nchi kama Tanzania yako dhahiri. Ushirika ni njia pekee ambayo inawaweka wananchi pamoja na kufanya kazi kwa umoja kama jamii moja kutokana na misingi iliyowekwa na waasisi wetu pamoja na maadili yake. Ushirika unajenga nidhamu ya utu, umoja, ushirikiano na upendo. Kihistoria, ushirika umetoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Hata wasomi wengi wa mwanzo wa nchi hii walisoma kutokana na jitihada za ushirika. Ushirika pia huwawezesha kupunguza gharama za uzalishaji pale wakulima wanaponunua pembejeo kwa pamoja. Kupitia ushirika, wanaushirika wanajenga nguvu ya pamoja katika kujadili bajeti ya mazao yao. Ushirika pia hurahisisha upatikanaji wa takwimu, ikiwa ni pamoja na serikali kupata kodi au ushuru sahihi, ikiwa sekta hii itapewa kipaumbele katika ngazi zote. Tume ya Maendeleo ya Ushirika kupitia mwenyekiti wake wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini, Dr. Titus Kamani, amewahi kunukuliwa akiwataka maofisa ushirika wawe wabunifu na waondokane na utendaji wa mazoea ili wawasaidie wananchi, kwa sababu ushirika ni silaha ya wanyonge na adui wa matajiri wanaowanyonya wakulima. Lilikuwa ni tamko la mwaka 2018. Leo ni 2023. Ngoja tuone baadhi ya wanachama wa ushirika wanafanya nini.
Asante. Kwa majina naitwa Victor Robert, ni mtumishi wa chama kikuu cha ushirika cha wilaya Karagwe na Kyerwa, inaitwa KDCU Limited. Chama kikuu kimegawanyika mwaka 1990 kutoka KCU mwaka 1990. KDCU Limited ina wanachama, ina vyama vya ushirika vya msingi 140 ambayo inajumuisha wanachama 64,000 na kuendelea. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha vyama wanachama vinapata huduma stahiki ambazo ni sawa na kukusanya kahawa za wanachama na kuzipeleka sokoni, kupeleka mbolea na shughuli nyingine zinazoendeshwa na vyama vikuu vya ushirika. Katika chama kikuu cha ushirika tuna miradi mbalimbali ambayo ni miradi minne. Moja ni shule ya sekondari iliyopo Nyaishozi sekondari ambayo imekuwa ya saba kitaifa katika form 6. Pili, tuna hoteli iko Bukoba mjini ya kisasa kabisa. Tatu, tuna miradi ya kahawa maalum ambayo ni 4C, Fair Trade, Organic na kahawa ya conventional. Hizi zote zinamsaidia mkulima aweze kupata bei nzuri katika upande wa uzalishaji. Mfano, mtu yoyote mnunuzi akinunua kahawa kutoka kwenye kahawa maalum anapata bei ya nyongeza, kwenye Kiingereza tunaita premium price. Lengo la hiyo ni kuongeza uzalishaji na tija kwa mkulima. Kitu cha pili tunachokifanya ni kuhakikisha vyama vya ushirika vya msingi vinakuwa na miradi endelevu. Kwa hiyo tunatoa elimu katika vyama vya msingi ili shughuli zote ziweze kufanyika kwa wakati. Kingine, kwa sasa KDCU na mradi unaitwa GHG ambayo imeanzishwa mwaka 2021, inapunguza hewa ukaa ambao ni janga la Tanzania na ulimwengu mzima. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunapunguza hewa ukaa kimataifa. Tunagawa miche katika vyama vya msingi na wao wanagawiwa wanachama ili waweze kuongeza miche na kuzalisha uzalishaji. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya sita kwa sababu mkulima sasa hivi amepata tija ya kutosha, amepata bei nzuri. Mwanzoni ilikuwa bei ya 2000, mpaka sasa hivi tunavyoongelea katika Sabasaba ya sasa hivi bei ya soko ni 2500 na kuendelea. Kwa hiyo serikali inapata faida kubwa. Kwanza, mkulima anakuwa na uhakika wa kuuza kahawa yake mnadani. Pili, serikali inakuwa na uhakika wa kupata kodi zake stahiki ambazo hazina usumbufu wa aina yoyote. Tatu, tunapata maendeleo katika wilaya Wilaya. Mfano msimu 22-23 wilaya zote mbili za Karagwe na Kyerwa zimepata zaidi ya bilioni 3 ili kuweza kufanya maendeleo katika wilaya zetu. Tunaishukuru sana TCDC, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Bodi ya Kahawa na wadau wengine wote ambao tunashirikishana ili kuweza kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa na taifa kwa ujumla, kuweka lengo la 300,000 ambalo tumefikiria 2025 itakuwa imefikiwa.
Kuna swala lilitokea la kugawa miche kwa wakulima kupitia mdau nadhani anaitwa GHG. Nataka kupata ufafanuzi wa nini faida kwa mkulima na nini kilifanyika hapa.
Asante sana mwandishi wa habari kwa swali zuri. Ni kwamba mkulima ananufaika na serikali moja kwa moja kwa sababu gani? Kwanza serikali kwa huyo mdau GHG alipitia katika Wizara ya Kilimo akaelekezwa kwetu, na sisi kazi kubwa ilikuwa ni kuhakikisha mkulima ananufaika. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuzalisha miche tukamgawia mkulima. Kwanza atazalisha miche yenye uhakika ambayo tumegawa kwa mkulima. Kwanza, pili ataleta kivuli, tatu ataongeza uzalishaji. Hivi vyote mwisho wa siku mkulima atafaidika na serikali itafaidika kwa kukusanya kodi zake bila kuwa na bughudha aina yoyote katika pande zote mbili, na tutaongeza mvua za kutosha katika maeneo yetu, kwa sababu ukipanda miti unaleta mvua ya kutosha katika eneo husika.
Asante. Ni nini mapokeo ya wakulima katika mchakato huu ambao umeuelezea?
Asante sana mwandishi wa habari, wakulima wameipokea vizuri sana, wameichangamkia hiyo fursa, na sisi tunatamani iwe isiwe ya wilaya ya Karagwe na Kyerwa, iwe ni kampeni ya nchi nzima ambayo tunaendelea kuikampeni katika maeneo mengine ambayo hatua hatujashiriki.
Kupitia ushirika ni mnafanya nini sasa kukabiliana na athari za ukataji wa miti holela ambayo wakati fulani baadhi ya wakulima wao wanataka pesa tu, wakisikia chama cha ushirika kinasaidia mchakato wa upatikanaji wa pembejeo, ruzuku na hasa kupata soko la uhakika, basi wao ni kufyeka miti tu na kufanya kilimo. Je, nini kinafanyika hapa?
Katika wilaya zetu tunazohudumia, wilaya ya Karagwe na Kyerwa, tuna slogan inaitwa kata mti panda mti. Kwa hiyo ule mti uliokomaa unaenda katika maliasili, unaomba kibali cha kuvuna, unavuna, unapanda miti mingine kwa utaratibu stahiki kabisa bila kubughudhi mazingira mengine, na zao letu liendelee kukua mwaka hadi mwaka mpaka 2025 tutoke 87,000 tunayozalisha kwa sasa mpaka 300,000.
Na ni namna gani uchakataji wa hewa ukaa inafanyika kwenye uzalishaji wa zao la kahawa?
Uchakataji wa hewa ukaa tunavyoipima sisi ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanapasha yawe na miti tunaongeza miti ya kutosha. Tukiongeza miti tuna uhakika kwamba tutakuwa tumepunguza hewa chafu iliyoko katika angani, kwa sababu katika viwanda vyetu tunavyoendelea kuchakata hii kahawa kuna vumbi na uchafu mwingine. Kwa hiyo tukipanda miti tutapunguza vumbi katika maeneo husika, na vile vile tutaongeza mvua. Kwa hiyo tutakuwa na mvua ya mwaka mzima bila kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Japokuwa kuna sehemu ambazo tuna mpango wa kuongeza umwagiliaji ili mwaka tuweze kufanya kilimo mara mbili.
Je, kwa wilaya ambazo mnafanya kazi, uzalishaji wa kahawa ni asilimia ngapi?
Katika wilaya zetu zote mbili, uzalishaji wa kahawa aina ya Robusta ni 60% wilaya ya Kyerwa, 40% kwa wilaya ya Karagwe. Lakini kwa Tanzania nzima upande wa Robusta sisi ni namba 1 ambayo tunazalisha hilo zao.
Kupitia Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kwenye maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, ilikuwa ni Julai mosi mwaka huu Tabora pale, alisema serikali ina lengo kubwa la kuboresha vyama vya ushirika. Hebu toa neno kwa serikali ambao naamini wanasikiliza kipindi kwa sasa.
Serikali kwa kutupatia kwanza mfumo imara wa kuuza zao la kahawa ambao unaleta tija katika sehemu nyingi sana. Mkulima anapata hela nzuri kwa wakati. Pili, serikali inapata kodi zake kwa wakati. Tatu, mkulima sasa hivi kama zamani alikuwa anaibiwa, sasa hivi haibiwi. Tumeingia kwenye mfumo wa mizani ya dijitali. Hata mtu akiwa na kilo 2 anapeleka chamani, anapata hela yake nzuri sana kwa kuangalia bila kupiga ile mizani ya rula ambayo walikuwa hawana imani nayo. Kwa sasa tuna imani kwamba mkulima kila nachokilipwa anakuwa amekiona.
Ni Victor Robert hapo, mtumishi kutoka chama kikuu cha ushirika Cha wilaya ya Kyerwa na Karagwe mkoani Kagera, kwa kifupi KDCU, akizungumza na Radio Free Africa.
Ahmed.
Ni Extra Muzika na Etama Jo hapo. Na bado unasikiliza Je, Unasemaje usiku wa leo. Unasemaje kuhusu faida za vyama vya ushirika kwa wakulima hapa RFA? Baadhi ya watu wametutumia maoni. Nyoleike RFA, napenda matangazo yenu. Mimi napenda kuwasikiliza kutoka nchini Kenya. Asante mdau, maoni yako pia mengine ambayo sijayasoma tunayafanyia kazi. Daudi Nkuba Shagembe kutoka Kadoto, Maswa, Tanzania, nipo nasikiliza mpaka mwisho wa kipindi. Bethueli Molel wa Arusha, Tanzania, nadhani haina maana tena hivyo vyama vya ushirika, mbolea imepanda bei na mbegu ndo usiseme, kwa hiyo labda wabadilike watusaidie wakulima. Mako Nyanda wa Izumba Lunguya, vyama vya ushirika kwa wakulima kwa sasa tuna manufaa, ila tatizo pembejeo zetu zina bei isiyoridhisha, ni kubwa mno, mbolea na zenyewe ziko juu sana, tunaamini watatusaidia. Mbaga Charles Kubeja wa Kishinda Geita, vyama vya ushirika kwa wakulima hakika kwa sasa viko vizuri, japo pembejeo zina bei, hata mazao yetu pia tunauza kwa bei ya kuridhisha. Asante Mbaga Charles Kubeja. Masudi Makanile Baba Fehad kutoka Uyui Tabora, viongozi wa ushirika wawe na mshikamano kwa wakulima wao. Na huyu anaitwa Salum Ali Chumu, mkazi wa Sambwa Kondoa, na wakilisha kutoka Kondoa huko. Binafsi bado sijaona kama kuna ile tija yoyote ambayo mkulima anafaidika nayo kupitia vyama hivyo. Labda watusaidie, watuelimishe na watuunganishe. Longututi Tajiri kutoka Mombasa, Kenya. Hizi vyama vya wakulima kwa ujumla vina umuhimu wake katika kuwaongezea kipato wakulima. Longotuti Tajiri kutoka Kenya. Ngasa wa Ipyagula, Kahama, Tanzania anasema wakulima wanateseka, mbolea imepanda bei mpaka na mbegu, sumu za kuua wadudu zipo juu. Ni matarajio yetu kwamba vyama hivi vya ushirika vitatusaidia. Sedekia Ruben MP, bado ni mtihani kutokana na ukata unaotukabili kwa takriban robo tatu ya misimu, huku tukitegemea kupata ahueni msimu wa mavuno, hali ambayo inasababishwa na kuendelea na kilimo kinachotegemea mvua na sio kilimo cha umwagiliaji. Hatupaswi kulaumiwa, isipokuwa serikali ilipaswa iwekeze kwenye kilimo kama wafanyavyo kwenye mpira, sekta ambayo ina wawekezaji kabisa akina Mo Dewji, GSM na Bakhresa. Nipo Kigoma Region, Tanzania. Unaitwa Sedekia Ruben MP. Tunaangalia faida za vyama vya ushirika, ingawa maoni yako si mabaya, unaelekeza kwenye kuboresha hicho kilimo kutoka kilimo cha kiutamaduni, yani kile unategemea mvua. Mnasali we na kuomba mizimu wengine makanisani, misikitini, alafu mvua inagoma, mnaendelea kusali we. Sasa yeye anasema tupige hatua, tusali lakini tuwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji. Asante Sedekia Ruben MP. Huyu anajiita Mogesi Mwita. Gharama za pembejeo imepanda maradufu, vyama navyo mimi bado sijavielewa kabisa. Idi Migeto Jehara wa Uyui Tabora, binafsi naomba viongozi wa vyama vya ushirika wawe na uadilifu. Juma Dunga wa Kultini Kivule, Dar es Salaam, Tanzania, faida ipo ila si kivile. Kikubwa vyama vya ushirika waondoe zile changamoto zilizopo, wazitatue ili tuweze kuona faida ya kuwa kwenye ushirika. Kasim Bakari wa Magugu, Manyara, faida ni nyingi ikiwamo maghala ya kuhifadhia mazao. Changamoto kubwa ni ubadhirifu kwa viongozi, hasa kugeuza maghala kuwa sehemu ya maisha yao. Marco Embassy wa Kagongwa, Kahama, vyama vya ushirika vina faida nyingi sana kwa wakulima. Kwanza, vinawaunganisha wakulima wote. Pili, vinasaidia kusimamia haki zao pamoja na kuwapatia pembejeo kwa wakati. Nkungu Bayege wa Mkingo, Kigoma Manyovu, ila kwa sasa unapatikana jiji la Dar es Salaam. Angalia bana, Dar es Salaam isije ikakuteka. Anasema kiukweli vyama vya ushirika ni vizuri, kwani vinatoa kuponi ya madawa, mbolea kwa mazao husika kama kahawa na tumbaku. Marco Embassy wa Kagongwa, Kahama, nilishakusoma.
Lakini pia namuona Benson Kagine toka mkoani Iringa, faida zipo nyingi, pamoja na hayo changamoto nazo zipo. Masudi Makanile Baba Fahadi nilishakusoma. Machenji Lupemba kutoka Mlele Katavi unasema unaupata kupitia 88.9. Kwa sasa faida hatuzioni za vyama vya ushirika kwa wakulima, kwani changamoto kubwa sana zinasikika. Endapo wakiboresha faida zitapatikana. Maoni ya Machenji Lupemba. Good luck Njau unasema mi bado sijaona faida yoyote, labda watusaidie, la sivyo tutaona tu ni ukoloni mambo leo. Ngaliamo Mwakibete unasema mi bado sijawaelewa, naona kama kuna ukoloni ukoloni hivi. Eliud D Nandi wa Swax Unit Sumbawanga, Tanzania, vyama vya ushirika vinawaunganisha wakulima, vinawatafutia masoko, vinawathamini wakulima, vinawashauri wakulima. Kikubwa viongozi wawe waadilifu katika kuwahudumia wakulima. Ndili Mwizuhulu, wewe umeandika tuko pamoja. Kweli ndugu yangu, tuko pamoja sana, ila muda si rafiki. Naomba niishi hapo katika Je, Unasemaje usiku wa leo. Mimi ni Dennis Mwasalanga nikiwakilisha kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mwenzangu ni Froza Mhando, lakini pia kuna timu kubwa ambayo imefanikisha kipindi cha leo. Shukrani sana pia kwa mdau kutoka KDCU Victor Robert, kila laheri ukiwa jijini Dar es Salaam, na endelea kusikiliza RFA kwa sasa na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
Hey, on va gâter le coin. Allez, allez, Sukuma.
Yaya libadodolo yaye, kuna tumbukila bulangwe yaye. Yaya libadodolo yaye, kuna tumbukila bulangwe yaye. Yakwenda kwaje kubwala kese, yakwenda kwaje kubwala kese.
Tout puissant, tout puissant.
Abulukututu mame, awilo longomba, mama bulukututu mayangalalo, gigi fale, dila mutu mukuti la bebe, dila mutu mukuti la bebe. Au, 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 Zulema, au, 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 Zulema. Abulukututu mame, mama bulukututu mayangalalo.
Tout puissant.
Zitutala, zitutala mama, iya ya balumuna zitutale.
Eric Kenzo.
Zitutala, zitutala mama, iya ya balumuna zitutale.
Jimmy Malenga.
Zitutala, zitutala mama, iya ya balumuna zitutale.
Morgan Italien.
Zitutala, zitutala mama, iya ya balumuna zitutale.
Bienvenue Ntimba.
Zitutala, zitutala mama, iya ya balumuna zitutale.
Eric Lema. Georges Weya. Waka Waka. L'homme de tous les dossiers à Yaoundé. Très fort.
Tala di bonga bonga mami yo, tala di bonga bonga ya ya. Mukate, tamukate, Tamukate oh, tamukate, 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 Tamukati mama, Tamukati, Tamukate, tamukati,
Lelo kobakisa. Lelo kobakisa. Lelo kobakisa. Ndeko kobakisa. Lelo kobakisa. Lelo kobakisa.
Lelo kobakisa. Yeah. Lelo kobakisa.
C'est fini, oh. Le coin est gâté. Laissez vos ordures dans la poubelle.